Hujambo mtazamaji wa ZBC na karibu katika dakika zetu 60 ambazo tutakujuza katika taarifa mbalimbali, bila ya kusahau katika makala yetu maalumu ambayo tunakuandalia kama ada ilivyo. Kadhalika tutakuwa na sehemu ya mazungumzo kama mjadala kuhusu mada hiyo. Leo hii katika dakika zetu 60 za Dira kuna mengi ambayo hutayafahamu. Mimi ni Abubakar Harith ambaye kualika kwa hivi sasa. Nikirejea hapa nitakujuza katika awamu ya kwanza ya taarifa ambazo tumezikusanya katika mchana wa leo katika dakika hizo 60 za Dira. Usiondoke.
Sisi ni Bank, tupo tayari kukusikiliza. Kwa nini upate shida?
Mitandao yetu ya jamii kupitia kurasa zetu, andika ZBC Zanzibar kupitia Facebook, YouTube pamoja na Instagram ili kupata taarifa za moja kwa moja pamoja na matukio mbalimbali yanayopitia hapa ZBC. Na leo basi katika taarifa zetu ambazo tunazo mchana huu wa leo ni pamoja na kushirikiana katika malezi kutasaidia hatua za moja kwa moja katika kuwalinda watoto kukumbana matatizo au matukio ya udhalilishaji. Simulizi ya mwanahabari wetu inatusimulia zaidi.
Mwakilishi wa jimbo la Amani Rukia Ramadhani Mapuri akifungua mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi jimbo la Amani huko Kizimkazi amesema kufanya hivyo pia kutasaidia kupunguza vikundi viovu ndani ya jamii. Amesema ni vyema kwa wanajamii na wazazi kuwasimamia watoto wao katika jamii na kuwapa nasaha sahihi ambazo zitawasaidia kuwajenga kimaadili na hatimaye kupata viongozi bora wa baadaye. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Amani Ali Sulemani Saidi amesisitiza jumuiya hiyo kufanya mikutano ya mara kwa mara ili kuweza kuwakumbusha majukumu katika chama kwa maendeleo ya taifa. Wajumbe wa jumuiya ya wazazi jimbo la Amani wameahidi kuwa mabalozi kwa wazazi wengine ili kujenga nguvu ya chama na maadili kwa jamii.
Tunachukua yake mazuri na tutafanyia kazi. Ametuahidi mengi na pia ametutaka tuhamasishane katika daftari la kudumu la wapiga kura, na tunamwahidi mama yetu mwakilishi wetu wa jimbo la Amani kuwa tutahamasisha vijana wetu.
Malezi bora ya watoto na kuondosha muhali vitendo hivi vya uhalifu vinapotokea kwa kuripoti na kutoonea huruma ili kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Hussein.
Hamis Mohamed, ZBC.
Asante Hamis Mohamed kwa simulizi ya taarifa hiyo. Katika simulizi ya taarifa yetu nyingine, wazee wa kimila wa kabila la Wakabwa wamempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa miundombinu na kuwarahisishia wananchi kupata huduma kwa urahisi kila hatua. Mwanahabari wetu anatupasha zaidi.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya wazee katika sherehe za mila katika kijiji cha Bukabwa na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pamoja na mbunge wa jimbo hilo.
Ni mambo mengi sana wewe mwenyewe na serikali yako kupitia uongozi wa Samia Suluhu Hassan umeyafanya kwenye kata yangu. Samia Suluhu Hassan kupitia kwako wewe mbunge wetu umetuletea fedha nyingi sana kwenye kata yangu ambazo zimefanya kazi zinaonekana kwenye macho ya watu. Apate taarifa kwamba watu wa Bukabwa wamenikumbuka kunipa zawadi baada ya kuwapelekea pesa nyingi zikafanya maendeleo. Kwa hiyo naomba mfikie Samia Suluhu Hassan.
Tukasema huyu mtu astahili kuwa kiongozi tu kwenye kata hii, anastahili awe rafiki wa kudumu.
Kwa upande wake mbunge Jumanne Sagini amesema wazee wanafurahishwa na maendeleo yanayofanywa na serikali na kuahidi kuendelea kusimamia maendeleo katika wilaya hiyo.
Kwamba wananchi wa Bukabwa mmetambua kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wasaidizi wake wa bunge Na madiwani kuona kwamba yaliyokuwa yamepangwa kufanyika Bukabwa yamefanyika. Lakini leo mmetambua, mkaniita hapa, mkayabainisha wenyewe kiwango cha mapesa yaliyoingia kwenye eneo letu zaidi ya bilioni 2.6 katika kata moja tu ya Bukabwa. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu.
Nao baadhi ya viongozi katika wilaya hiyo wamewataka wananchi wasikatishwe tamaa na watu wanaobeza maendeleo yanayotendeka.
Bukabwa wameona, wamekuita kuonyeshe kwamba wameona unafanya mema, na sisi tunawapenda wale watu ambao wanasema Mheshimiwa Sagini hafanyi lolote. Wawe wazi, waseme, wakute watu wa kuwaambia kwamba nini wanaonyesha kila eneo vitu alivyofanya Sagini. Wengine wapo tu kusema kwa sababu tu ni siasa.
Nikauliza hata macho hamna hivi mnavyovisema mnabeza. Majuzi nikauliza semeni tena lingine, maki mkisema anatekeleza, mkumbushe basi. Ninyi ni mwito watu wa kukumbushwa, si watu wa madaraka.
Hayo yakiwa ya huko Butiama ambapo yamesimuliwa na mwanahabari wetu Asha Juma. Bado nayo mengi ya kusimulia katika taarifa nikirejea hivi punde.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Sasa katika mwendelezo wa taarifa zetu tuelekee kule kisiwani Pemba ambapo wajasiriamali wa wadi ya Mkoani wametakiwa kuvisajili vikundi vyao ili wawe na sifa ya kupata mkopo ambao utakuwa sehemu ya maisha yao. Mwanahabari wetu anatupasha zaidi kutoka huko kisiwani Pemba.
Wito huo umetolewa na mwakilishi viti maalumu mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, kufuatia kero za wananchi alizowasilishiwa wakati alipovitembelea vikundi vya ushirika pamoja na madrasa wilayani humo. Wana madrasa na wajasiriamali hao walikuwa na haya ya kusema.
Ombi langu niliomba kwamba hii changamoto ya kuwezekewa basi naomba ichukuliwe, tuwezekewe ile banda na ikiwezekana tutengenezewe mpaka itakapofikia mazingira ya kuweza kusomea kabisa. Ndilo ndio ombi letu sisi la madrasa ya watu wazima.
Tumejikamua kwa hali mali hivyo kwa mchango wa shilingi mbili mbili mpaka tumefikia hatua hii. Kwa hiyo tukapata angalau foundation, tukajikamua kamua, tukapata mpaka hapo banda tunalofikia. Kwa hiyo changamoto yetu tunataka angalau tupatiwe madirisha, tuwezekewe, kwa sababu hapa ikija mvua basi maji yote yamo ndani.
Tunahitaji taaluma zaidi, tunahitaji kamba za mwani, na vile vile mashine yetu ya boti ni mbovu, inazima mara kwa mara tunapokwenda shughuli zetu za mwani.
Kwa hiyo tunachoingiza ni kidogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa, ilikuwa tuomba utupatie mtaji ili tufanye biashara yetu, wafaidike na wengine, tufanye biashara yani yenye kuridhisha ili tuingize kipato zaidi.
Akitoa ufafanuzi wa kero hizo, Mheshimiwa Shadia amesema,
Nitazungumza na diwani, diwani atajua mendhi gani akaweza kuwapata mwakilishi wa jimbo hili na mbunge ili aweze kuondolea changamoto zenu. Wanawake jikusanyeni, mfuate zile taratibu ili muweze kupata pesa, na pesa serikalini zipo, lakini haziwezi kutoka kama njugu, zina utaratibu wake. Sasa nyinyi kwa nilivyonieleza, mnaweza mkakopesheka. Kuwapongeza kina mama wote ambao mlikaa chini mkaona haiko haja sasa kwanza kukushanya zile nguvu zetu ndogo ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, mkaweza kupata jimbo lenu hilo hapo. Kwa kweli jambo la kushukuriwa, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ile ni imani yenu nyewe wenyewe. Najua hamna kitu, mazingira magumu, lakini mkasema hapana, Acha tujikamue hata damu au maziwa, lakini tutakachokipata tuweze kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Nalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu najua kuwekeza hapa nawekeza kwa Mwenyezi Mungu, na chochote kile ambacho nitakitoa hapa siku ya siku nitakiona ni kidogo, ningetamani nitoe zaidi, lakini kutokana na hali halisi na uwezo wangu na mambo ni mengi, nitachangia ambacho kile ambacho Mwenyezi Mungu ataniruzuku, na mimi niweze kutafuta watu wenye imani na wapelekee tuone wanatusaidia vipi kina mama hawa pamoja na watoto wetu waendelee kupata elimu vizuri katika sehemu ambayo tulivu.
Jumla ya vikundi viwili vya ushirika na madrasa mbili vimeweza kutembelewa, ikiwa ni kutoka shehia ya Mbuyuni na shehia ya Michenzani. Kutoka wilaya ya Mkoani ni Joha Shaban.
Asante Joha Shabani kutoka huko kisiwani Pemba kwa simulizi ya taarifa hiyo. Na moja kwa moja sasa tunaelekea huko mkoani Arusha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kwa pamoja wamesema serikali endelee kusimamia usalama wa vyombo vya na kufanya ukaguzi wa mara kwa madereva ili kumaliza ajali nchini ili kuwapa taarifa sahihi abiria pindi ambapo kunatokea mabadiliko ya nauli, hata taarifa za ajali zinapotokea. Mwanahabari wetu kutoka Arusha anatuarifu zaidi.
Yamesemwa hayo na mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara kutoka makao makuu LATRA Johansen Kahatano. Amesema LATRA ipo katika mwendelezo wa ukaguzi wa vyombo vya moto na kufuatilia huduma za usafirishaji ili kubaini matatizo yaliyopo na kuyaondoa. Amesema kuna tatizo la uandishi wa taarifa za abiria ambazo ni muhimu katika matumizi ya malipo ya kifedha na huduma pindi tatizo linapotokea, ambapo kufuatia hali hiyo amewataka mawakala kurekebisha mara moja tatizo hilo.
Changamoto chache ambazo tumezibaini kwenye zoezi hili ni uandishi wa tiketi. Tiketi zinaandikwa kwa jina moja moja na wengine toa tiketi ambazo sio za electronic, lakini tumetoa elimu na kuchukua hatua kwa baadhi ya wasafirishaji, lakini pia uandishi wa utambulisho wa mizigo, kwa sababu kanuni inataka mizigo iandikwe ni mzigo wa nani, anashikia wapi. Mizigo mingi haiwekewi alama za utambulisho. Tumetoa elimu kuwataka wananchi hawa wa makondakta, ile mizigo yote ambayo iko ndani ya gari iwekewe alama ya utambulisho ili kuzuia upotevu wa mizigo ambao kimsingi sasa hivi imekuwa ni shida kubwa, maana ni mengi ya abiria mizigo yanapotea njiani.
Nao baadhi ya abiria wanaotumia vyombo hivyo kwenda maeneo tofauti ya nchi wamesema ni vyema kwa abiria kutekeleza wajibu wao pindi wanaposafiri, ikiwemo kufuata kanuni za usalama barabarani.
Sheria zinazowekwa, maana tunapofuata sheria zinazowekwa tunaepukana na mengi. Unaona, tusikilize mamlaka iliyopo, maana kile kilichowekwa ni kwa ajili ya usalama zetu sisi, familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Kwa hiyo tukifuata sheria ni vizuri.
Mwenyekiti wa madereva kituo kikuu cha mabasi jijini Arusha, Joseph Mwacha, amesema madereva wa mkoa huo wamekubaliana kufanya kazi hiyo kwa uadilifu ili kuondokana na ajali, huku akiipongeza LATRA na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kwa kuongeza askari ambao wamedhibiti vitendo vya uhalifu katika kituo hicho.
Wamekuwa wakifika wanatoa elimu ya kutosha kwa abiria, lakini wamekuwa pia wakitoa elimu ya kutosha kwa madereva. Kwa na sisi tumekubaliana kama madereva kuhakikisha kwa kipindi hichi, kwa sababu abiria ni wengi, tunahakikisha tunafanya kazi kwa uadilifu. Watu kama unavyoona stendi imejaa, kwa hiyo tutahakikisha tunaendelea kuwahamasisha abiria wawe na utulivu, magari yapo, tuhakikishe wote wanakwenda kwa wakati na wanaenda kula sikukuu zao vizuri.
Mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.
Asante Muntari Ngoma kwa simulizi ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha, ambapo imetufungia katika awamu yetu ya taarifa. Tukirejea hapa sasa, nitakujuza katika sehemu ya makala yetu fupi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo.
Kama mwili wako unavyohitaji maji na chakula ili uimarike, ndivyo ubongo unahitaji taarifa ili ukue zaidi.
Kukamilika kwa mwaka wa 2023 ndiyo kuanza kwa mwaka wa 2024. Heka heka zinakuwa nyingi hasa katika nchi ya Tanzania, pande Za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo hii basi katika makala yetu tutakupitisha katika sehemu hiyo juu ya heka heka ambazo huwa zinajitokeza pale mwishoni mwa mwaka na mwanzo wa mwaka mwingine unapokaribia kuanza. Karibu.
Mwaka 2023 upo ukingoni kumalizika na sasa tunaelekea katika mwaka 2024, huku waumini wa dini ya Kikristo wakiwa katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Wakati dunia ikiwa katika furaha hizo, suala la usalama ni muhimu sana kuzingatiwa zaidi, kwani imekuwa ni kawaida katika kipindi kama hiki kushuhudiwa ajali zisizo za lazima, matokeo ya kihalifu pamoja na masuala ya udhalilishaji. Huu ni wakati wa kila mtu kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha anakuwa mlinzi katika eneo lake ili hayo yasiendelee kutokea na kuwa mwaka 2023 kumalizika kwa salama bila ya wimbi la uhalifu na mengineyo yasiyopendeza. Tumekuwa na kawaida ya kuvitupia lawama vyombo vya ulinzi na usalama nchini bila ya kujua kuwa matokeo ya kihalifu hupangwa ndani ya jamii, ambapo kama ukichukua nafasi yako ukaliripoti suala la kihalifu uliolisikia mapema linaweza likadhibitiwa mapema. Tukumbuke kuwa mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe na mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Lazima utafakari msemo huu ambao una maana pana na yenye kujenga zaidi. Dira ya ZBC sasa inalielekea jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Je, wamejipangaje juu ya usalama katika maeneo ya ukanda wa utalii ambako huko ndiko kunakoshamiri zaidi starehe za sikukuu? Imekuwa ni kawaida katika maeneo hayo kuona watu wanapoteza wapendwa wao katika kipindi hiki, hivyo ni vyema kuimarishwa zaidi ulinzi na usalama ili historia mbaya ya uhalifu ikaondoka kwa mwaka huu wa 2023 na kuanza vyema mwaka 2024. Kipindi cha Dira ya ZBC inawatakia Wakristo wote duniani heri ya Christmas na mwaka mpya. Miaka 60 ya mapinduzi inatukumbusha amani, upendo na umoja sambamba na kuvumiliana ndiyo dira ya maendeleo yetu.
Tutayaona mengi yatakayotokea katika kukamilika kwa mwaka 2023 na kukaribishwa katika mwaka wa 2024. Ni sehemu tu fupi ya makala tuliyokuandalia katika siku ya leo, na hii ni moja kwa moja inatupeleka katika mjadala wetu kuanzia katika awamu hiyo, ambapo leo hii tumemwalika hapa kamishna wa polisi Zanzibar, Kamishna Hamad Hamis Hamad, ambapo tutazungumza naye kwa kina kuhusu mipango ya jeshi la polisi katika kudhibiti na kuhakikisha hakutokei lolote ambalo litavunja amani, hasa ukilinganisha sasa hivi Zanzibar imepokea wageni wengi kutoka Tanzania bara na hata kutoka nje ya Tanzania bara, nao kuja kufurahia katika kumaliza mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Karibu sana kamishna wa polisi Zanzibar.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na tuseme tuwapongeze katika hatua za awali au za hivi karibuni kutokana na hali halisi ya usalama ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini tukizungumzia Zanzibar kama eneo ambalo nalisimamia, kulikuwa na mengi yaliyotokea, lakini kwa bahati nzuri kutokana na mbinu na uweledi wenu mmezima zima hizi ambazo zilikuwa zilete pengine hatari hapo baadaye. Lakini kwanza kwa ujumla tu labda utueleze kamishna, hali halisi ilivyo sasa hivi kwa hapa Zanzibar kuhusu usalama wa raia pamoja na mali zao kama majukumu ya msingi ambayo mnayasimamia. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi niseme tu kwamba hali ya usalama hapa Zanzibar ni shwari, na kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwamba matukio ya uhalifu lazima yatakuwepo katika jamii yoyote ile. Inategemeana tu na wingi na namna ambavyo yanashughulikiwa, lakini niseme tu kwamba kwa upande wa Zanzibar tuko vizuri. Tumekuwa tukitoa taarifa za hali ya uhalifu kwa ujumla, na kwa kifupi niseme tu kwamba kwa kipindi hichi ambacho tunasema tunaelekea kumaliza mwaka, tathmini ya uhalifu hapa Zanzibar, unaweza ukaona makosa yamekuwa yakiongezeka kwa kiasi fulani. Lakini tunapofanya uchambuzi tunakuta kwamba kuongezeka kwa makosa haya kunakuwa na sababu nyingi. Kwanza, kuna makosa ambayo hapo nyuma watu walikuwa Naweza nikasema ile imani kwa jeshi la polisi ilikuwa kidogo imepungua. Kwa hiyo hata watu walikuwa wanapata mashaka kwamba hata nikienda polisi basi hakuna chochote ambacho kitafanyika. Kwa sasa kutokana na hatua ambazo tumekuwa tukichukua na ule usimamizi mzuri wa kesi na namna tunavyopambana na uhalifu, naweza nikasema watu wamepata hamasa, ile imani kwa jeshi la polisi inaanza kurudi. Na kama hivyo ndivyo, ni kwamba hata hatua ambazo tunazichukua kama jeshi la polisi, maana yake ni kwamba zinawafanya watu wawe na imani na sisi. Kwa hiyo hata utoaji wa taarifa ya makosa, yale ambayo yalikuwa hayaripotiwi kipindi cha nyuma, sasa hivi watu wanaripoti. Hiyo ni eneo moja, lakini jingine tukiangalia kwenye takwimu unakuta kwamba idadi sehemu ambayo makosa yanaongezeka kwa wingi ni haya makosa ya udhalilishaji au makosa dhidi ya binadamu, na ambayo na yenyewe yana sababu zake. Kwa mfano naweza nikasema ukiangalia kwa mfano kitakwimu, mwaka 2023 tumerekodi makosa ya kubaka 856 na dhidi ya makosa 652 ya mwaka 2022. Kwa hiyo utakuta hapa kuna makosa 204 sawa na asilimia 31.3 yameongezeka kwa mwaka 2023. Lakini pia ukienda kwenye makosa ya kulawiti na yenyewe kwa mwaka 2023 tumerekodi makosa kama 282 dhidi ya makosa 244 ya mwaka 2022. Hapo utakuta kuna ongezeko la makosa 38 sawa na asilimia 15.6. Sasa katika uchambuzi zaidi utakuta kwamba makosa haya yameongezeka zaidi katika age group ya kuanzia miaka 11 mpaka 17. Hawa ni watoto ambao naweza nikasema ni kundi la wanafunzi hawa, na ni kundi la watoto ambao wanajua maana ya urafiki ni nini na mambo mengine kama hayo, yale yanayopelekea kwenda kwenye mambo hayo ya udhalilishaji na nini. Sasa utakuta wengi wao hawa kisheria bado ni watoto, kwa maana kwamba ni watoto hawawezi wakatoa ridhaa ya kufanya tendo maanake la kubaka au kulawitiwa. Lakini unakuta asilimia kubwa ya makosa haya, hasa haya ambayo yameongezeka, utakuta kwamba ni watoto wamekubaliana wao wenyewe, ingawa umri hauwaruhusu wao kutoa ridhaa yao kwa mujibu wa sheria, lakini ni watoto ambao wanakubaliana wao wenyewe, wanakwenda kufanya haya matendo.
Kwa mujibu wa sheria. Naam.
Na ndio unakuta kwamba tunapokwenda mahakamani au hata katika ngazi ya kituo cha polisi, unapokusanya ushahidi wa kutengeneza ili kosa ambalo limetendeka, unakuta hawa wahanga hawatoi ushirikiano, na mara nyingi unakuta kwamba wanawatetea hata hawa vijana, na imetokea incident hata mahakamani wanawatetea wengine, wanawaweka uchi wazazi wao pale, uchi kwa maana ya kwamba badala ya kuungana na wazazi wao, wao wanaonekana wanaungana na wale waliowatendea vile vitendo. Wengine wanakataa kwamba huyu hakunifanyia, mwingine anasema kabisa kwamba mbona tulikubaliana sisi wenyewe. Mtoto anazungumza yeye mwenyewe. Lakini unakuta na makosa haya sio kwamba asilimia kubwa sio kwamba anaripotiwa na wahanga wenyewe, ni ndugu na wazazi na marafiki wa karibu. Baada labda pengine ya kuona binti ana uhusiano na mtu fulani, labda pengine mahusiano yao hawayaafiki, basi ndugu anakwenda kituo cha polisi. Na bahati nzuri kwa sababu mtoto labda pengine ameshafanyiwa kitendo hicho, anapelekwa kwa daktari. Daktari kitu anachosema au katika uchunguzi wake anasema kwamba huyu binti ameshaingiliwa, yuko wazi, lakini nani kamuingilia ndio question mark. Ndio maana unakuta sasa kesi zinapokwenda kule mahakamani, ukiangalia wale watoto, kesi dhidi ya wale watoto wadogo kabisa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10 zina mafanikio makubwa sana mahakamani, kwamba tunasema ile conviction, yani hatia. Wengi wanaopelekwa kwa kesi hizo katika mahakama ya watoto wale ni wengi, ni kesi nyingi ambazo zimepata mafanikio kuliko kesi ambazo watu wameachiwa. Ni chache mno ambazo watuhumiwa wanaachiwa, labda pengine kwa kukosa ushahidi na kadhalika, lakini asilimia kubwa zinapata mafanikio, watu wanatiwa hatiani. Lakini zile za watoto hawa ndio
Labda kamishna, samahani, nini hasa sababu ya msingi ambayo kupelekea kesi hizi kufanikiwa kwa kiasi kikubwa?
nilikuwa nataka kuja huko kwamba kwa sababu kesi ni ushahidi.
Bila ushahidi hiyo kesi hutafanikiwa, kwa sababu kuna kesi ambazo zimeamuliwa, maamuzi ya mahakama anakuambia haitoshi kusema fulani katenda hili kosa, unatakiwa uthibitishe pasipokuwa na chembe ya mashaka. Sasa nilikuwa nazungumzia hizi kesi za mwaka 0 mpaka miaka 10 za watoto. Nyingi zimefanikiwa na chache kwa kukosa ushahidi watu wameachiwa. Ukienda kuangalia hizi kesi za watoto hawa kuanzia miaka 11 mpaka 18 kwa mfano na zaidi, asilimia kubwa ya kesi ni kwamba zimeshindwa kupata mafanikio mahakamani na watuhumiwa wameachiwa. Na ni katika sababu hizi ambazo tunazungumza kwamba unakuta mtoto alikubaliana na mwenzake wakaenda kufanya kitendo cha udhalilishaji, and then inakwenda mahakamani au inakwenda polisi, anakataa kutoa ushahidi. Kwa hiyo sasa wakati mwingine kuna ile hofu kwamba na msukumo wa serikali kwamba mpaka imefikia mahala imeanzisha mahakama kwa ajili ya kushughulikia kesi hizi. Aidha polisi, pamoja na kwamba anaona kwamba ushahidi hautoshelezi, lakini kutokana na pressure kutoka katika level ya chini ya serikali, namaanisha kuanzia kwanza ngazi ya mzazi au mlezi, unakwenda ngazi ya sheha, ngazi ya serikali ya wilaya, mkoa na kadhalika, unakuta kwamba jalada linaandaliwa pamoja na kwamba halina ushahidi wa kutosha, lingeweza kumalizwa pale pale polisi, lakini kwa sababu watu hawataki lawama, bora liende mbele. Na labda pengine unakuta na muhimili mwingine unaona kwamba bora liende mbele. Sasa inafikia mahala kesi inakwenda mahakamani haina ushahidi, lazima itupwe.
Yeah. Kamishna, kuongezeka kwa takwimu hii ambayo umetoa hivi punde ni kutokana na kuwa na uelewa wa watu sasa kuwa na mwamko wa kuripoti taarifa zenyewe, au ni nguvu yenu kama jeshi la polisi katika kuchunguza na kupata taarifa hizi?
Ni yote mawili kwa wakati mmoja. Naweza kusema kwamba sisi polisi tunajitahidi kupokea kesi hizo na kutimiza wajibu wetu kiuchunguzi, lakini pia kama nilivyotangulia kusema, na wananchi na wenyewe wamepata hiyo hamasa ya kuripoti hizo kesi polisi, kwa sababu wanajua haki inaweza ikapatikana kwa kupitia utaratibu huo. Lakini pia katika kesi hizi hizi, maana hapa tunazungumzia udhalilishaji peke yake, katika kesi hizi hizi kuna element za watu yani wengine kutaka kulipizia kisasi kupitia kesi hizi, wengine kutaka kukomoana tu kupitia kesi hizi na sababu nyinginezo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba figa inakuwa kubwa, lakini ukiangalia hasa, ukitaka uziangalie zile kesi hasa za udhalilishaji ambazo ni kweli ni kesi za udhalilishaji na zina ushahidi ni chache, na ndio nyingi kama hizo ambazo zinapata mafanikio mahakamani. Kwa hiyo tuna idadi kubwa sana ya kesi ambazo zinatajwa kama udhalilishaji, lakini kimsingi ni kwamba, kwa mfano na mfano ambao mifano mingi tu kwamba mara moja nilikuwa napita kwenye vituo vya polisi hivi na naangalia na kagua hali ya mahabusu kwenye vituo vyetu ikoje. Nakuta kuna kijana mmoja yeye alipelekwa pale kwa kesi ya udhalilishaji basi tu kwa sababu alikutwa amesimama na binti mmoja kwenye kona ya jengo, wanazungumza, sijui mazungumzo yalikuwa ni yepi, lakini kaka wa binti yule alishamuonya yule kijana kwamba sitaki nikuone na mdogo wangu. Sasa siku kamkuta kwenye kona ya nyumba amekaa wanazungumza muda wa magharibi, wakamchukua akawaita rafiki zake akamfunga kamba yule kijana wa kiume, wakamchukua akampeleka kituo cha polisi. Nimemkuta pale amekaa ana more than 2 days. Na yeye ameandikishwa pale ni kesi ya udhalilishaji, kesi ya kubaka. Sasa kesi kama hiyo ushahidi unaenda kuutoa wapi? Kwa hiyo unakuta tuna idadi kubwa ya kesi ambazo kimsingi sio kesi. Ni mtu labda pengine anatumia fursa kwamba wengine wanaangalia upepo, wanaona kwa sababu serikali imeelekeza nguvu huko kwamba haya makosa hayana dhamana na hakuna hiana katika makosa hayo. Watu wengine wametake advantage ambao sio waadilifu,
pengine ya kujitengenezea kipato na fedha.
Kuna kesi tunazo, binti ametembezwa, ameshatembezwa karibu nadhani maeneo mengi hapa Zanzibar. Anasingizia yeye kushirikiana na wazazi wake, anasingizia kwamba amebakwa. Watu wanakaa pembeni wanaelewana, kwa sababu wanajua ukibaka ni miaka mingi kifungo. Kwa hiyo sasa inabidi watu wakutane waelewane. Kwa hiyo binti huyu amekuwa akitumika maeneo mbalimbali, anasingizia watu kwamba amebakwa, wazee wake wanakusanya fedha.
Sawa. Kamishna, sasa kama hali ndiyo iko hivyo, tumebaini hayo.
Yes.
Tumeshathibitisha sasa pengine familia hii ndio imekuwa na tabia hii. Hawa sasa wanaofanya hivi, hatua zipi zimechukuliwa chini?
Sisi huwa tunachukua hatua zetu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unajua kwanza kumsingizia mtu kosa ni kosa na lenyewe. Sisi tunachukua hatua, lakini hao vile vile inategemea na ushirikiano. Tunafeli sana kwenye ushirikiano. Umeniuliza swali kama jamii kuhusu jamii uelewa. Mimi naamini hakuna kwa Zanzibar hii na Tanzania nzima hakuna ambaye haelewi kwamba kubaka ni kosa au kulawiti ni kosa na kadhalika. Sasa shida iliyopo ni kwamba niseme kwamba baadhi ya wazazi wameacha majukumu yao ya msingi. Matokeo yake ni kwamba tunaona yale malezi niseme ambayo wazazi walilelewa na wazazi wao sio yale ambao wanalea watoto wao sasa hivi. Mzazi anamwacha mtoto. Juzi nimesikia kesi moja hapo, maana huwa nasikiliza Mawio. Maana yale anayozungumza Mawio sometimes yana uhalisia na mengine hayana uhalisia. Unajua mtu akishatendewa uhalifu anaweza akaongeza chumvi kile ambacho anakiripoti just kutaka ku shift burden kwa taasisi nyingine. Na sisi kama polisi hatuwezi kulea familia ya mtu. Sisi katika makosa haya ya udhalilishaji kwa mfano, sisi ni naweza nikasema hatuwezi tukawa proactive. Tunaweza tukawa proactive kwa maana ya katika kuzuia, kwa maana ya kuelimisha watu kwamba wachukue tahadhari hizo na nyinginezo. Lakini pale linapotokea halafu mwananchi anasema kwamba yani anataka kulilaumu jeshi la polisi, ni kulionea. Kuna maeneo ambayo tunaweza sisi tukalaumiwa, kwa mfano tumeshindwa kupeleleza, tumeshindwa kukusanya ushahidi, lakini kwamba tumeshindwa kuzuia mtoto asilawitiwe, asibakwe. Hilo ni jukumu la mzazi. Mzazi anaelea vipi familia yake? Anawatunza vipi watoto wake? Ni tahadhari gani ambazo anazichukua kuhusu kwanza yeye mwenyewe, lakini pia na familia yake. Mtoto anaachiwa, anaenda kwenye sehemu za ambazo hapaswi kuwepo muda huo, lakini mzazi hana habari, anamwachia mtoto anakwenda katika mazingira hayo. Mtoto anaachwa nyumbani, hana uangalizi wote. Juzi nimesikia hapa kwenye Mawio kwamba kuna mtoto wa miaka 3 nadhani. Kuna mtu amepita tu akaenda akamfanyia hicho kitendo. Mama anavyosema alimsikia mtoto analia. Sasa kwa nini asingekimbia akaenda huko ambako mtoto analia, kama ni kweli aliyokuwa anazungumza ni sahihi? Kwa sababu kama unasikia mtoto analia na anafanya kitendo hicho, si unakimbilia kule ambako hiyo kelele. Maana unaposikia kelele ni kwamba mtu anataka msaada huyo. Sasa alipaswa aende kule akatoe msaada. Lakini mtoto kafanyia hicho kitendo mpaka yule muhusika ameondoka, ndio mama anakuja kumkuta mtoto anasema ameshaharibika.
Sawa kamishna, nitarudi kwako tena hivi punde kumalizia katika awamu yetu nyingine. Na mtazamaji ambao anatufuatilia hivi sasa katika dakika zetu 60 za Dira, tupo katika hatua hii ya mazungumzo hapa na kamishna wa polisi Zanzibar, ambapo akitueleza kwa kina hapa kuhusu hatua za kuchukua ama zilizochukuliwa katika hatua za hivi karibuni kuhusu kudhibiti makosa haya au katika hatua za kupeleka mbele katika kutafuta ufumbuzi. Tarajia hivi punde kumaliza katika awamu iliyosalia ya mazungumzo hapa na kamishna wa polisi Zanzibar, Kamishna Hamad Khamis Hamad. Tunaelekea kukamilisha mwaka wa 2023 kukaribisha mwaka wa 2024. Kuanzia siku hii ya leo tulionayo hapa, kunakuwa na heka heka kidogo na shughuli katika sehemu ya siku, katika miongoni mwa siku adhim duniani katika Christmas. Wageni wengi tumeona wameingia Zanzibar na tulikuona pia pale Forodhani hivi karibuni katika kuleta hamasa ya masuala ya amani. Wageni pia wengine kutoka nje ya Tanzania wameingia hapa Zanzibar katika kusherehekea ama kuadhimisha siku hizi. Jeshi la polisi limejipanga vipi hivi sasa katika njia madhubuti kuhakikisha hakuna uhalifu ambao wanajitokeza au kudhibiti hatua hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi kama ilivyo kawaida yetu sisi, majukumu yetu yanafahamika, na sema inapotokea vile vipindi maalum kama hichi ambacho tunacho sasa hivi, kwa sababu tuna sherehe za Christmas, tuna sherehe ya mwaka mpya, lakini pia tuna sherehe za mapinduzi. Zote, kila sherehe zote hizi, kila moja inakuwa na mambo yake. Sasa sisi kama jeshi la polisi, sana sana ambacho tutaongeza, kwa sababu majukumu yetu kama nilivyosema yako pale pale. Tunafanya doria kila siku, tunafanya misako. Sana sana tutaongeza ile police visibility Katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tunapoonekana sana mitaani inasaidia katika kuwafanya wale ambao ni tunasema ni wana dhamira ya kutenda uhalifu wasifanye uhalifu. Na uhalifu kama kawaida ni kwamba unafanyika mahala ambapo hakuna mlinzi. Mlinzi kama ninavyosema siku zote kwamba mlinzi anaweza akawa police officer, anaweza akawa raia, anaweza akawa geti nyumbani kwako uliloweka, anaweza akawa mbwa, inaweza ikawa taa na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutaongeza ile police visibility, tutaonekana sana mitaani kwa kushirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama, idara maalum za SMZ. Kwa hiyo watu wasishangae, lakini yote hiyo ni katika kuimarisha, kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinafanyika kwa amani na utulivu. Na kingine ambacho sana sana niwakumbushe tu wananchi ni kwamba wajiepushe kufanya yale ambayo yanaweza akawapelekea kuingia katika mzozo na polisi, kwa sababu mimi msimamo wangu na viongozi wenzangu ambao nashirikiana nao ni kwamba muhali hakuna. Na hapa Zanzibar, moja ya jambo ambalo linazungumzwa ni muhali, watu wanaoneana muhali. Sasa mimi siogopi kuitwa majina yoyote yale, wala siogopi mtu kama atanisalimia hatanisalimia, lakini kimsingi ni kwamba ukiingia kwenye mikono ya sheria basi tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria bila kukuonea na bila kukuonea muhali. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi ambayo naweza nikasema, lakini pia kuna hili swala la at least kujaribu kuwakumbusha wananchi wenzangu wa Zanzibar kwamba mlinzi namba moja wa wewe mwenyewe na mali zako ni wewe mwenyewe. Na ndio maana kila mmoja anaelewa kwamba kwa mfano umejenga nyumba hujaweka mlango, automatically ni kwamba utaibiwa. Kwa vivyo hivyo na wewe mwenyewe ajue kabisa kwamba mlinzi wa kwanza ni yeye mwenyewe. Sasa kuna tahadhari ambazo kila mmoja anapaswa kuzichukua katika sherehe hizi. Tofauti na siku za kawaida, watu watakuwa wanasafiri sana, wanaotoka mjini kwenda kwenye mahoteli huko, iwe ni Nungwi na kwingineko, safari zitakuwa ni nyingi sana kama ambavyo tumekuwa tukiona katika sherehe mbalimbali. Sasa watu wachukue tahadhari, hasa wanapokuwa barabarani. Wale madereva wajitahidi kuheshimu sheria za barabarani, kwa sababu vinginevyo watasababisha maafa. Karibuni tumesikia kuna gari Costa moja imepoteza nadhani watu wanne kuna hoteli fulani ambao walikuwa wanatoka. Sasa vitu vya namna hiyo kwa kweli vinasikitisha sana, kwa sababu nguvu kazi ambayo inategemewa inapotea na hakuna compensation yoyote ya maisha ya mtu. Hata useme utamlipa fidia, basi yule mtu ameshaondoka, kwa kweli hakuna compensation ya uhai wa mtu. Kwa hiyo ningewatahadharisha wananchi ambao wana madereva, lakini hata wananchi ambao wanatumia vyombo hivyo, basi pale inapowezekana, wanapoweza, maana inaweza ikawa ni ngumu, lakini wajiridhishe kwamba huyu mtu ambaye anaendesha hii gari ambayo tunaingia, huyu mtu kwa kweli ni dereva, sio kwamba amekaa kwenye usukani tu pale, huyu ni dereva. Lakini pia kwenye majumbani kwetu, tunapoondoka majumbani kwenda kwenye sehemu za sherehe hizo, huku nyumbani tunakuachaje? Watoto tumewaachaje? Tumewaacha na kina nani? Mazingira ya nyumbani umeyaachaje? Kwa sababu unaweza ukaondoka ukaenda kwenye sherehe halafu ukarudi nyumbani ni msiba. Msiba sio maana ya kwamba labda umeondokewa na mtu, lakini mtoto ameingiliwa au umeibiwa. Sasa huo ndio msiba wenyewe ambao unauzungumza. Lakini katika sherehe hizi kuna shamra shamra mbalimbali ambazo zinafanyika. Kwa mfano kuna zile firework, watu wanaita nini zile za kuwashawasha nini hizi sasa hizo na zenyewe ninge fashfashi, yes, yeah.
Ndio tunaita kama fashfashi au
Ningewaomba na wenyewe wafate taratibu za kisheria, kwa sababu zile na zenyewe zinakuwa controlled na sheria. Watu wasijifanyie tu, na wanapofanya basi wafanye kwa tahadhari kubwa sana, ili wasije wakasababisha madhara kwa watu wengine. Lakini pia kwenye masuala ya sasa hivi kuna hii mitandao hii ya kijamii, watu ningewashauri waitumie vizuri. Wewe unaporushiwa picha au unaporushiwa vitu ambavyo kimsingi ni kwamba zinakiuka maadili na zinakiuka ile sheria inayokataza au inayotoa adhabu kwa makosa haya, hebu jizuie. Sio lazima urushe. Usipende kuwa wa kwanza kutaka kurusha kitu hata ambacho hakina maadili na hakisaidii jamii. Kuna vijana ambao tumewakamata hapo, walichukua document fulani ambayo ni ya kipolisi. Binti ambaye naweza nikasema naye hana maadili, yupo kituo cha polisi Kakuta document ya polisi, kapiga picha and then akapost kwenye TikTok. Tunao tumewakamata hapo. Sasa malalamiko yamekuwa mengi sana kwa sababu zile document ya serikali huwezi ukadisplay. Hatujawahi kuona document kama hizo zikiwa displayed kwenye TikTok. Na hii yote watu wanafanya kwa sababu kila mmoja anataka awe wa kwanza kuonekana amerusha kitu kwenye media. Sasa ningewashauri kwamba haya na mengine mengi ambayo sikuyazungumza haya tujiepusha nayo ili tuhakikishe kwamba sherehe hizi zinapita kwa salama na amani, na hata baada ya sherehe basi amani yetu na utulivu inaendelea kutamalaki kama ambavyo imekuwa ikitamalaki miaka yote ya nyuma.
Sisi kamishna, hapa Zanzibar tuna polisi utalii na diplomasia ambao msingi hasa wapo katika vikosi vya idara maalum SMZ hapa Zanzibar. Wamepewa mafunzo ya kudhibiti na kuhakikisha wageni wetu wanakuwa salama hasa katika maeneo huko ya fukwe na watalii kwa ujumla wake. Nyinyi kama jeshi la polisi, hawa mnashirikiana nao vipi au kila mmoja na majukumu yake, hakuna kuingilia kwa mtu mwingine?
Kimsingi ni kwamba sisi hatuna mipaka. Jeshi la polisi hatuna mipaka, na ndio maana hata huko kwenye fukwe huko tunapeleka watu wetu na nini. Ni kweli kikundi hichi cha polisi utalii kimeanzishwa na naweza nikasema hata mimi ni sehemu ya nini, kwa sababu nimekuja hapa kipindi fulani wakati nikiwa nadhani nilipokuja hapa kama naibu mkurugenzi, tulianzisha kikosi kazi kile cha task force ya wale pambana na papasi ambao naweza nikasema ndio jamii hiyo hiyo.
Ndio.
And then baadaye ikawa transformed, ndio ikaja hiyo kikosi cha polisi utalii. Kimsingi ni kwamba kile kikosi cha polisi utalii ilitegemewa kiwe kama kile kikosi cha polisi utalii kule Arusha. Kile kikosi kimefanya kazi kubwa sana na inaonekana na wanaendelea kufanya kazi kubwa sana. Sasa tulitegemea kwamba labda ingechukua mfumo ule, mwanzoni ilionekana hivyo, lakini baadaye yakatokea marekebisho, kile kikosi kwa asilimia kubwa kiko idara maalum za SMZ. Kwa sababu kwa hiyo sisi kama polisi ni pale tunapoitwa kwenye kile kikosi, ni pale tunapoitwa kushirikiana nao, kama sisi ambavyo katika kazi zetu za polisi tunapowaomba waje kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini kile kikosi kimsingi kiko chini ya mamlaka za idara maalum za SMZ. Kwa hiyo sisi hatuna sei sana kule, lakini hiyo haituondolee sisi kufanya kazi zetu za msingi, kwa sababu sisi whether kuna kikosi cha polisi utalii, hakuna kikosi cha polisi utalii, jukumu la usalama, ulinzi na usalama wa raia na mali zao, wakiwemo wageni na uwekezaji wao, ni jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi tupo maeneo yote.
Na unaweza kukizungumzia kikosi kidogo labda katika mtazamo wako na hasa wa kitaaluma hii ya usalama na ulinzi, imefanikiwa na kufikia hasa lile lengo ambalo limekusudiwa mpaka hivi sasa ukilinganisha na hicho ambacho umetolea mfano kule Arusha?
Unajua naogopa kuzungumza hili kwa sababu hili mimi niko kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hichi kikosi kiko kwenye mamlaka ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa nahofia nisije nikazungumza nikaonekana naizungumzia.
Lakini kamishna, yanaonekana waziwazi katika kufanya kazi hizi, na bahati nzuri ndio kwenye taaluma yako hasa katika masuala ya ulinzi na usalama.
Mimi kama Hamadi, ukiniuliza kama Hamadi, not as a commissioner of police, maana comment yangu naitoa kama Hamadi, kama mwananchi wa Zanzibar. Kimsingi naweza nikasema bado hakijafikia ile standard ambayo ndio nasema kwamba mwanzoni kama kingefuata mfumo ule wa kile kituo cha polisi utalii Arusha, tungefanya vizuri sana kuliko ilivyo sasa, kwa sababu kuna mapungufu mengi sana ambayo mimi nasikitika kiasi fulani kwa sababu tunapozungumzia swala la law enforcement ni polisi. Polisi tuna madhaifu kama yalivyo madhaifu kwenye taasisi nyingine, lakini sasa kazi ambazo zinafanywa na kile kikosi cha polisi utalii ni shughuli za law enforcement. Sasa shughuli za law enforcement is a core function ya jeshi la polisi. Sasa tunasema kwamba ndio maana kile chakula ya Arusha walitambua hilo kwamba core functions za jeshi la polisi ni law enforcement. Kazi ambayo inafanywa na polisi utalii kule Arusha ni law enforcement, na ndio maana wamefanikiwa kiasi ambacho wamefanikiwa.
Kuna mambo mawili katika hiki kikosi, kuna polisi, utalii na diplomasia ndani yake.
Yes.
Ni kweli hawa maafisa wote wanayo angalau sehemu ya taaluma ya diplomasia?
The way ninavyoona wanaofanya kazi, hata leo nilikuwa natoka Bwejuu, nimewakuta nadhani kuna kama operation, nikakuta ile polisi utalii wamevaa sheti zao zile na nini. Nikataka nisimame nione jinsi wanavyofanya kazi. Yaani niliona pale wamesimamisha magari haya ya tour maeneo ya pale Jozani pale. Nikakuta magari mengi sana yamesimamishwa pale.
Kitu ambacho tulikuwa tunakipigia kelele wakati traffic police tulikuwa tunapigia kelele kwamba wasisumbue watalii, na tukaweka baadhi ya vituo kwamba ni kituo gani ambao watasimama na watachukua muda gani. Lakini nimemkuta mtu nikataka kupiga picha, lakini kaona anyway nisiwe extreme kiasi hicho, kwamba mtu ameegemea huyo mtu ambaye nimeona huku nyuma ana shati imeandikwa hapo, nadhani diplomatic kiasi kuisoma kwa sababu gari ilikuwa inatembea.
Ndio.
Sasa nikajiuliza kwamba wanafanya nini pale? Na yale magari ni mengi kiasi kile. Kwa nini wasiaruhusu yale magari kama kuna issue? Kwa sababu issue ni kwamba tutekeleze zile sheria bila kuleta harassment kwa wale wanani watalii. Kwa sababu mle ndani kuna watalii pengine wanataka kuwahi kule kwenye maeneo yao. Sasa hii ni observation moja, lakini kimsingi ni kwamba comments ambazo zimekuwa nikizipata yani kwa muda kiasi fulani kutoka kwa baadhi ya wenyewe polisi utalii na hata hao ambao wanahudumiwa, watalii na wengineo, ni kwamba kuna madhaifu ambayo kimsingi yanapaswa kufanyiwa kazi. Kwa mfano, sina uhakika kwamba mafunzo ambayo ameyapata haya ya diplomasia, lakini swala la customer care na lenyewe yale ambayo tulikuwa tukilalamikiwa polisi huku kwenye polisi utalii ni mengi mno. Ni mengi mno. Halafu bado naweza nikasema hawajapata, kwa sababu shughuli wanazofanya za law enforcement, naweza nikasema pengine hawajapata yale mafunzo hasa ya law enforcement. Kuna tukio moja ambalo liliwahi kutokea hapo Mkunazini. Kuna kijana mmoja alitoka akaenda, kuna binti wageni wawili, mabinti wawili nadhani walikuwa Marekani wale, maeneo ya mji mkongwe kule. Wale mabinti walikuwa wanapita, sasa ikasemekana kwamba kwa mtazamo yule ambaye alienda kuwafanyia kile kitendo kwamba alikuwa anatembea uchi. Walikuwa wamevaa nguo zao za kibichibichi na nini, transparent, unaweza ukaona hata nguo za ndani. Akatoa kijana mmoja na gari akaenda akawaslapu akapiga mateke na nini. Polisi utalii walikuwa pale, hawakuweza kuchukua hatua yoyote. Walichokifanya sana sana waliita, walisaidiwa pale nadhani sio na wale polisi jamii labda na polisi, wakachukua wale mabinti wakawapeleka airport and then nadhani wakaondoka. Mimi nakuja kupata taarifa zile nikasema hapana, huyu aliyefanya hicho kitendo lazima akamatwe. Na kule tafuta on the same date akamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Sasa polisi utalii walikuwa pale. Sasa ukiuliza pale wale ni polisi utalii. Sasa inawezekana walishindwa kufanya vile, kufanya ambacho walipaswa kufanya, kukamata na kupeleka mahala husika, labda pengine kutokana kwamba hawana mafunzo, au labda inawezekana ni woga.
Bahati nzuri kamishna, hapa Zanzibar tuna maafisa wa vikosi hivi vyetu vya SMZ ambao pia ni wataalamu wa sekta hii ya utalii.
Ndio.
Lakini kwa bahati katika kufuatilia hawamo katika hivyo vikosi, katika kikosi cha polisi utalii na diplomasia. Wao ni maafisa wa vikosi ina chochote kinachokuwa katika hapo, pia ni wataalamu wa taaluma ya viwango vya digrii kabisa, masuala haya ya utalii, uongozi na yani uongozi wa utalii na usimamizi, lakini maafisa hawa hawamo katika vikosi hivi.
So yaani swala hili kwa kweli kwangu na yani
Nilikuhusia kwa sababu ndio.
unajua nasema hivyo kwa sababu nakubaliana na wewe, lakini kikosi hichi sasa hivi kinaongozwa na mkuu wa kikosi hichi ni afisa kutoka idara maalum za SMZ. Na sisi nadhani tuna maafisa wachache sana kutoka polisi, kwa sababu tunasema kwamba sisi tunaombwa, tukiombwa tunakwenda kama sisi tunavyoomba kutoka idara maalum tunaletewa. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tulitengeneza kitu kama mwanzoni tulikuja hapa wakati na niko, na ndio maana nikasema kwamba ni sehemu ya hii kwamba tulitengeneza SOP, hata ikaitwa diploma, ikaitwa nadhani ilikuwa kwa sababu kulikuwa na kikao cha nadhani kama mawaziri watatu kama sikosei walikaa wakakubaliana kwamba tutengeneze kitu cha namna hiyo, na ikaitwa nadhani ni diplomatic policing, sijui kitu kama hicho nadhani kama sikosei, nimesahau kidogo, lakini something to do with policing. Sasa lakini ikatengenezwa ile documents. Bahati nzuri nami nikawa consulted, nikawasiliana hata na Afande Inspector General kwa sababu jeshi la polisi ni la kwake yeye. Nikamwambia kuna kitu cha namna hii, kwa hiyo naomba observation zako. Akanipa nini za kwake. Baadaye nikaleta zile input ambazo nimepewa na kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi, tukazipeleka kwenye ile kamati ambayo ilikuwa imeundwa na nini. Document ikatengenezwa, na bahati nzuri kuna kipindi tukaenda tukaitwa kwenda kuipitia. Lakini baadaye ikaja ikatengenezwa document nyingine ambayo yale ambayo tulikubaliana nao kipindi kile mwanzoni yaliondolewa, na hata lile neno polisi Kama ilivyoondolewa pale.
Iliondolewa.
Sasa anyway, ndio maana sikutaka kulizungumzia hili zaidi.
Nimekuja huko sababu nilikuwa najua haya na ndio maana nimekugusia huko, na tunakuwa tunajua hatua zote ambazo tumepita katika hilo. Lakini kamishna, sasa katika hatua ya kumalizia tusichimbue sana huko.
Labda mimi niseme tu katika hilo, labda ndugu mzazi, kwa hilo niseme neno moja tu kwamba mimi tokea nimekuja, kabla sijawa kamishna wa polisi nilionyesha ushiriki na wizara ile ya utalii inanielewa. Katibu mkuu nimefanya naye kazi sana, na mpaka tukawaita wale wataalamu kutoka polisi utalii Arusha na nini na kadhaa kadhaa kadhaa. Nimekuwa very instrumental katika hili, na niwahakikishie tu kwamba mimi wakati wote kama nilivyoshiriki awali na hata sasa hivi kama ninavyosema nashirikiana nao, wakitaka ushirikiano wa aina yoyote mimi nimejitolea kwa ajili ya kushirikiana Kama kamishna wa polisi na kama Hamadi, kwa sababu nina skills za kwangu ambazo ni nje, naweza nikasema ni nje ya polisi.
Kama Hamad au kamishna wa polisi.
Naweza mimi nikashirikiana nao ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanaenda. Kwa sababu unajua likiharibika tunaharibikiwa sote. Tunaharibikiwa sote.
Sawa. Kwa sekunde 30 tu.
Ndio.
Kipi ambacho labda ungependa kukitoa sasa hivi wanaokutazama wote kuhusu hali ya usalama wa Zanzibar?
Kama nilivyosema, Zanzibar ni shwari, na niwaombe tu wananchi wote wa Zanzibar katika makundi yote waendelee kutupa ushirikiano kama ambao wamekuwa wakitupatia katika huu mwaka 2023 ambao unamalizika, na hususan katika yale maeneo ambayo hawajaanzisha vile vikundi vya ulinzi shirikishi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetambua umuhimu wa ulinzi shirikishi, na waomba wananchi na viongozi wa ngazi tofauti, hebu tuimbe wimbo mmoja, kwa sababu polisi hatutoshi, tuko wachache. Sasa pale ambapo kuna gap ya polisi, ulinzi shirikishi wana msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu na wahalifu katika Zanzibar yetu hii.
Asante sana, nikushukuru sana Kamishna wa Polisi Zanzibar, Kamishna Hamad, kwa ushirikiano wako na muda wako uliotupa kuzungumza naye katika mengi ambayo tumeyapitia hapa. Kwa hivyo tunakushukuru kwa muda wako, na imekuwa ni ada tukikuhitaji, umekuwa ukitupa ushirikiano wa mara kwa mara. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa moyo huu.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji ambaye umepata nafasi nawe kutufuatilia kwa karibu muda wote huo, tulikuwa tunazungumza hapa na Kamishna wa Polisi Zanzibar, Kamishna Hamad Khamis Hamad, ambaye ametupitisha katika mchakato na mikakati ya jeshi la polisi hasa hapa Zanzibar, na ukizingatia kuna hatua ambazo zina kwenda kama Christmas pamoja na mwaka mpya, kadhalika tunaingia katika sherehe za mapinduzi, miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo kuna nyongeza ya nguvu ambayo itakuwa inafanyika kama jeshi la polisi kuhakikisha kunakuwa na usalama ama vile vitendo vya uhalifu ambavyo vimepangwa havitokei. Basi nikushukuru pia naye ambaye umepata nafasi ya kutufuatilia katika taarifa zetu, makala pamoja na uchambuzi wetu hapa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha dakika 60 za Dira, mimi ni Abubakar Harith. Tukutane hapo kesho saa 7 mchana kwa hatua nyingine ya Dira.